Tuangalie ulimbwende ama urembo. Fani ya urembo na mapambo imetajwa kuwa ni chanzo kimojawapo kinachoweza kuajiri vijana wengi hapa nchini. Akizungumza katika uzinduzi wa semina siku moja iliyohusisha wataalamu wa upakaji rangi kwenye kucha na urembo, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Daktari Hamisi Kigwangalla amesema vijana hasa wa kike wachangamkie fursa hiyo ili kujiajiri badala ya kazi hiyo kufanywa na wanaume kama ilivyo hivi sasa. Kwa upande wake, mwandaaji wa semina hiyo Flavian Matata na mwakilishi wa shiriki wa semina hiyo Mark Nsekwa wamesema ipo haja kwa serikali kudhibiti uingiaji holela wa rangi za kucha na urembo nchini ili kupanua soko la bidhaa za rangi ya kucha zinazozalishwa hapa nchini. Tuangalie soka huko mkoani Songwe. Ligi ya soka ya mkoa wa Songwe imeendelea kutimua vumbi na kuwapa raha wapenzi wa soka mkoani humo, ligi yenye lengo la kupata kikosi kitakachounda timu ya mkoa huo. Mtazamaji wa TBC1, mpaka hapo tumefikia tamati ya habari za michezo na burudani. Lakini kwa kifupi tu Elizabeth, jana kama nilivyokuambia, Zimbabwe toka sare na Algeria. Sasa nyota wa timu ya Algeria Mahrez, Riyad Mahrez amesema kwamba wao ndio wa kujilaumiwa kwa sababu timu yao ina nyota wengi, lakini